Kila mwaka tunaadhimisha wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambayo hutuwezesha kukumbushana mambo mengi juu ya kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani ili kuzuia ajali ambazo zinasababisha vifo, majeruhi, uharibifu wa mali na miundombinu. Pia huwa ni kipindi cha kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto ambavyo ni pikipiki, bajaji na magari, ili vile visivyofaa, kwa maana kwamba vibovu kwa matumizi ya barabarani, wamiliki waelekezwe kurekebisha kasoro zilizobainika au kuondoa chombo hicho au chombo husika kwa matumizi ya usafiri kama kitabainika kuwa na ubovu mkubwa. Haya yote yanafanyika kulingana na sheria za usalama barabarani zinavyoelekeza. Mwaka huu maandalizi ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani tayari yameshaanza, ikiwepo ukaguzi wa vyombo vya moto ulioanza toka Julai 9, 2024 katika mikoa yote. Ukaguzi unaofanyika kwa mwaka huu, mmiliki wa chombo cha moto atalipa ada ya ukaguzi kupitia namba ya malipo au kama wengine walivyozoea kuita control number atakayopewa au atakayopakua kutoka katika mfumo, ndipo chombo chake kitakaguliwa na kupewa stika. Hivyo jeshi la polisi lingependa kusisitiza katika ukaguzi unaoendelea, hakuna fedha taslimu itakayopokelewa mkononi ama na askari au afisa wa polisi au wanaojifanya vishoka. Fedha yote au fedha yoyote kwa ajili ya ukaguzi wa chombo cha moto ilipwe kupitia mfumo wa malipo serikalini kwa kutumia namba ya malipo au control number. Wamiliki wa vyombo vya moto mnasisitizwa au wanasisitizwa kufuata utaratibu huu, kwani atakayebainika kutoa malipo ya fedha ya ukaguzi wa chombo cha moto mkononi, kwa maana ya keshi, au atakayepokea malipo hayo mkononi, awe mmiliki, askari, kishoka au yeyote yule, atakamatwa na kufikishwa mahakamani. Kwa nini upoteze muda wako na kudhalilika? Kuepuka hayo, fuata taratibu, na kama kuna kikwazo chochote wakati unapohitaji kukaguliwa chombo chako cha moto ili upate stika, fikisha taarifa yako kwa viongozi wa polisi mkoa au makao makuu ya polisi ili hatua zichukuliwe na upate huduma bila usumbufu.